Sustainable Water and Sanitation Services. Kwa tafsiri isiyo rasmi ya Kiswahili ni kwamba ushirikiano wa sekta ya umma na sekta binafsi kwa huduma endelevu za maji na usafi wa mazingira. Ndugu washiriki, maudhui ya Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002 yanahimiza ushirikiano baina ya sekta ya umma na binafsi ili kuboresha huduma za maji mijini, vile vile vijijini. Nchi yetu ina jumla ya vijiji 12,308. Kwa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais na dhamira yake ya kumtua ndoo mama kichwani, tayari vijiji 9670 tumeweza kuvifikia kutoa huduma ya maji safi na salama. Kwa maana hii hapa ni sawa na asilimia 77 ya wananchi waishio vijijini tayari wanapata huduma ya maji na asilimia 88 mijini tayari wanapata huduma ya maji. Lakini wakati hizi takwimu zinachukuliwa, kazi mbalimbali kwenye miradi mbalimbali ilikuwa ikiendelea, na ninaamini mpaka sasa tunaelekea kuifikia ile utekelezaji wa ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ya kusema kwamba ifikapo mwaka 2025 lazima sisi kama Wizara ya Maji tuweze kuwa tumefikia asilimia 85 maeneo ya vijijini na asilimia 95 maeneo ya mijini. Ndugu washiriki, pamoja na hatua hii kubwa iliyofikiwa na serikali katika kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji, bado kuna baadhi ya maeneo ambayo yanakabiliwa na upungufu wa huduma hii adhimu. Ikumbukwe kwamba miradi ya maji inatekelezwa kwa gharama kubwa sana na kwa sehemu kubwa inagharamiwa na fedha za serikali, kwa maana fedha za ndani. Kutokana na vipaumbele vya serikali kuwa vingi, basi kazi zinaendelea, lakini lengo ni kuhakikisha juhudi mbalimbali tutaendelea kuzifanya na zaidi kushirikisha sekta binafsi katika kuboresha sekta ya maji kwenye maeneo yote yenye huduma ikiwemo utunzaji wa vyanzo vya maji, uzalishaji, usambazaji, utawala wa fedha. Haya yote tunayafanya kwa dhamira ya kwamba maeneo yale ambayo bado hatujayafikia na yenyewe pia lazima tuyafikie, na hii ndiyo dhamira ya wizara. Mnamo mwaka 2018 Wizara ya Maji na Umwagiliaji kwa kipindi hicho ilishirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara, wadau wa sekta binafsi na mashirika ya maendeleo waliingia makubaliano kwa namna bora ya kushirikisha sekta binafsi kuchangia katika kuboresha huduma za maji nchini. Makubaliano hayo yaliwezesha Wizara ya Maji kutengeneza mpango kazi wa miaka mitano 2018 hadi 2023 wa namna ya kushirikisha sekta binafsi. Mpango kazi huu umesaidia kuboresha dawati la ubia wizarani lenye jukumu la kuratibu miradi ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Hadi sasa dawati limesharatibu miradi mitano iliyoibuliwa na taasisi zilizo chini ya wizara, na miradi hii ipo kwenye hatua za awali za maandalizi na mingine ipo kwenye hatua za manunuzi. Ni matumaini yangu kwamba kuanza kwa utekelezaji wa miradi hii kutafungua milango na miradi mingi zaidi ya ushirikiano baina ya Wizara ya Maji na sekta binafsi itaongezeka. Ndugu washiriki, kongamano hili lina umuhimu wa kipekee kwani sekta ya maji ina mchango katika kuhakikisha pato la nchi linaongezeka kupitia viwanda na sekta nyingine za kiuchumi na kijamii. Na kwenye hili, nyakati mbalimbali tukiwa tunapitia kukagua miradi yetu, tumekuwa tukiongea na hasa kundi la wakina mama ambao wamekuwa wakitumia muda mwingi sana katika kutafuta maji maeneo ya mbali, na hatimaye siku yake inakuwa imeishia katika kutafuta tu maji na kushindwa kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo, kwa kupitia mikakati hii ya pamoja, tuna uhakika pato la taifa litaongezeka kwa Ya awamu ya sita inatambua kwamba sekta binafsi ina mchango chanya katika kuongeza kasi ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa muktadha huo, sera ilitungwa mwaka 2009 na mnamo mwaka 2010 Bunge ilitunga sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi yenye lengo la kushirikisha sekta binafsi katika uwekezaji wa kiuchumi na huduma. Ndugu washiriki, Wizara ya Maji imejipanga vizuri kufanya kazi na wawekezaji wote ndani na nje ya nchi ili kuhakikisha wanafikia malengo tuliyojiwekea. Wizara itaendelea kuboresha sera na sheria zake ili ziweze kuwa rafiki kwa wadau na wawekezaji wote nchini. Nitoe wito kwa wadau wa sekta binafsi kujiandaa kutumia fursa ya kuwekeza katika sekta ya maji kupitia mlango ambao serikali imefungua. Ndugu washiriki, kipekee na kwa dhati kabisa napenda kuwashukuru wadau waliowezesha kufanikisha kongamano hili kwa michango na hali na mali. Aidha, nimetembelea mabanda ya maonyesho na kujionea bidhaa za teknolojia ambazo zina mchango katika maendeleo ya sekta ya maji. Kwa umuhimu huo, niwatambue wafuatao. Na wakati ninawatambua, ndugu washiriki, niseme tu nilipopita huko kwenye mabanda, kwa kweli ninatoa pongezi sana kwa ubunifu na kujifikirisha kwa namna ya kuona kwamba tunaendelea kuboresha huduma ya maji safi na salama katika jamii yetu, kwa sababu nimeona baadhi ya wenzetu hapa wameweza kuendelea kujiboresha. Kama wa Itron, nimeona wako tayari kuboresha mechanical meters kwenda kuwa prepaid meters ambazo sasa hivi ndio jamii kubwa inahitaji.